Katika kila maisha lazima kuna namna ambavyo ukifikia umri fulani utatamani uwe na kitu ama vitu au watu ambao wewe kwa namna moja ama nyingine unatamani wakuzunguke. Kumpenda mtu si dhambi na ni haki ambayo kila mmoja anakuwa nayo kwa sababu ni sehemu ya maisha yako na hakuna mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kukupangia mtu wa kuwa naye. Sasa DJ7 Worldwide tunafahamu huyu ni official DJ wa Harmonize. Kumbe bwana wana ugonjwa sawa na Harmonize. Hawa ni washikaji ambao wanafanana kwa vitu vingi sana, mpaka aina ya wanawake ambao wanatamani kuwa nao ni wote wanapenda wanawake wenye maumbo makubwa. Sasa DJ7 bwana amefunguka wazi. Tunafahamu kwa muda mrefu DJ7 amekuwa na mapenzi ya dhati kabisa na anazungumza wazi kwamba miongoni mwa watu ambao wanawapenda na anawa appreciate, japo anasema ni mshikaji wake ni Posh Queen. Posh Queen ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara mrembo ambaye ana umbo lake matata kabisa mjini, na inajulikana vyema kabisa kwamba Posh Queen ni miongoni mwa warembo ambao wana mvuto wa aina yake nchini Tanzania. Sasa kupitia mitandao ya kijamii mara nyingi bwana DJ7 ameweka wazi interest zake kwa Posh Queen, lakini ameenda mbali zaidi na kwamba anatamani siku moja Mungu akimjalia basi aweze kuishi katika maisha ya mahusiano na mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia awe na umbo zuri kama Posh Queen. Na ni kitu ambacho baadaye watu wakawa wanachangiza kwamba basi asaidiane na ndugu yake Harmonize ili aweze kumpata Posh Queen. Ikumbukwe vyema kwamba uhusiano ama ukaribu wa Harmonize na DJ7 Worldwide haujaanza leo na kamwe hauwezi kuisha leo, kwa sababu ni watu ambao ni washikaji wa muda mrefu na Posh Queen amekuwa sehemu ya maisha yao kwa muda mrefu sana. Ikumbukwe mwaka 2021 wakati wapo Marekani, Harmonize alikuwa na t-shirt yenye picha ya Brianna kabla hata tujatambulishwa Brianna, wakati DJ7 Worldwide yeye mwenyewe alikuwa na t-shirt ya inayomuonyesha ama inayoashiria picha ya Posh Queen kifuani kwake, kipindi ambacho hicho hicho akamsupport zaidi kwenye party aliyokuwa ameifanya Posh Queen, jambo ambalo watu wengi waka connect dots kwamba hawa watu yawezekana wakawa kwenye mahusiano. Kitu ambacho nakipenda kuhusu DJ7 ni miongoni mwa washikaji ambao ni tuseme ni die fan wa Harmonize, ni mshikaji wa Harmonize kupita kawaida, lakini pia ni very supportive kwa washikaji zake. Nakumbuka moja kati ya posti ambayo aliiweka katika ukurasa wake DJ7 kuonyesha ni kwa kiasi gani ama ni kwa namna gani anatamani kumsapoti Posh Queen. DJ7 aliweka wazi kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kila anachokifanya Posh Queen, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana appreciate urafiki na ushikaji. Iko wazi aliweka hiyo picha inayomuonyesha Posh Queen, lakini pia kwenye ngoma ambayo anasema udada anavutia na stuff kama hivyo ambayo ameifanya na Dayo, lakini miongoni mwa watu ambao pia amewaweka kwenye matangazo ya video ama ya kwenye kupromo nyimbo hiyo basi ni Posh Queen. Ngoja nikutafutie moja kati ya posti ambayo aliisupport kwa vitendo kabisa event aliyokuwa akifanya Posh Queen. Kwa mfano kuna picha moja, kuna video moja hapa aliweka ya Posh Queen akiwa kwake, akiwa anacheza ngoma ambayo inaitwa Say Yes, ameifanya Harmonize na amemshiriki DJ7 amemshirikisha Harmonize, ambayo ni ngoma iliyotoka mwezi huu na ni miongoni mwa nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa. Posh Queen yeye mwenyewe alionekana akicheza na kusupport kabisa. To be honest, Posh Queen ni miongoni mwa washikaji zake DJ7 ambao anawaelewa kupita kawaida, na hii ikachangizwa zaidi na kipindi ambacho Posh Queen alikuwa na party yake aliyokuwa ameifanyia kwenye boat, na of course kwa bonge moja la party. Sasa miongoni mwa kitu ambacho alikifanya ni kushare DJ7 ni kushare na ama kusupport hizo harakati, lakini pia Posh Queen mwenyewe kuna video ambayo inamuonyesha akiwa na DJ7 katika eneo la mashine na akasema, "Ladies and gentlemen, our DJ for tonight is Posh Queen. Manager niko hapa, booking napokea mimi. So ni issue ambayo inaonyesha kabisa ni watu ambao wana vibe, wanafurahi pamoja, lakini pia wana chemistry ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu angetamani kuiona. So ni moja kati ya vitu ambavyo binafsi nampongeza DJ7 kwa sababu amekuwa wazi muda mrefu licha ya wao kuficha sana hii mahusiano yaliyo wazi. Okay? Hey, nilikuwa natafuta kitu hiki ambacho aliweka, ilikuwa ni Posh Queen Events present All White Yacht Party. Ni party ambayo aliifanya Posh Queen akiwa ameweka dress code nyeupe na ilikuwa inafanyika katika boti baharini, na DJ official alikuwa ni DJ7 kwa sababu ni mshikaji wake, ni mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye kwa muda mrefu wamekuwa wakisapotiana. Watu wengi walikuwa wakihisi na wamekuwa wakihisi mahusiano kati ya DJ7 pamoja na Posh Queen ni kitu ambacho kiuhalisia yeye mwenyewe alisema anatamani kuwa na mahusiano na mwanamke mzuri kama Posh Queen, which is real good, kwa sababu hata katika kipindi ambacho anatambulisha wimbo wake wa Say Yes, mtu ambaye amemwekea mfano ni Posh Queen, na Harmonize alisema hii inaenda moja kwa moja kwa Posh Queen. Natamani mwenyewe mpenzi wangu aseme yes kama ambavyo Posh Queen amesema kwa DJ7. So it means Harmonize alithibitisha kimtindo hivi kwamba mahusiano kati ya DJ7 pamoja na Posh Queen basi yamepita moja kwa moja. Ni kitu ambacho kiuhalisia kinakuja kuleta faraja, lakini pia fahari, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia binafsi naamini kama ameamua kumsapoti bwana Harmonize, vivyo hivyo Harmonize na yeye anamsapoti DJ7 kwa ushirikiano zaidi. Nilikuwa nakueleza kwamba uzuri wa DJ7 pamoja na Harmonize ni watu ambao wana bond ya muda mrefu na si rahisi watu hawa kuachana ama kumaliza bondi yao, kwa sababu ni washikaji toka muda mrefu. Tangu DJ7 anafanya kazi katika moja kati ya kituo cha kurushia matangazo kabla hajaacha kazi huko, ikabidi aungane na Harmonize muda mrefu. Si watu ambao labda wamekutana mchana, wamekutana njiani na harakati zikaanza. Sasa kumekuwa na comments ambazo ni nyingi sana zinapita katika mitandao ya kijamii kwamba kama Harmonize ugonjwa wake ni haya maumbo kama ya kina Posh Queen, yawezekana ukawa ni ugonjwa wa Konde Music Worldwide wote, kwa sababu hata DJ7 ambaye ni DJ wake na yeye mwenyewe akawa na ugonjwa huo huo. Lakini tofauti kidogo, mimi nina kitu ambacho natamani kujifunza kwamba regardless watu mna date au hamdate, ile friendship ni ya muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Ushikaji huwa haufi, haijalishi mna mahusiano ama hamna mahusiano. Ushikaji ni muhimu zaidi katika maisha tulionayo sasa, kwa sababu tunategemeana karibia katika kila kitu ambacho tunakifanya. Mimi naweza nikawa najua sana, lakini naweza nikapata nikamtegemea mtu mwingine. Vivyo hivyo kwa Harmonize, ili show yake iende vema, ili show yake iweze kufana, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na DJ ambaye kwa namna moja ama nyingine atamsaidia na kumsupport ili aweze kufikisha ama kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya mambo makubwa tofauti na watu wengine wanavyotarajia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, unahisi DJ7 na Posh Queen wanaendana? Na je, Harmonize ni kweli anaweza kafanya jambo ili rafiki yake, ndugu yake, mshikaji wake ang'oe goma? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.